JATU ni kampuni ya umma inayounganisha wakulima maeneo mbalimbali nchini Tanzania na kuwawezesha kulima kisasa. Na kwa kuzingatia hili, imekuwa ikifanya ziara katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania na sasa imetua mkoani Manyara Kiteto, ambako kumekuwa na maeneo makubwa lakini watu wasijue namna ya kuyatumia maeneo haya. Hivyo kuamua kufanya uzinduzi mkubwa wa kilimo cha umwagiliaji katika eneo hili.
Changamoto kubwa sasa hivi labda tuseme ni hali ya usafiri kuwa mgumu kwenda sehemu za mbali kupata maji, pia labda huduma mbalimbali kama vile hospitali. Wakina mama kupata tabu labda kwenda kliniki, kwenda kutembea hatua ndefu zaidi, kilomita zaidi ya 15.
Jamani, changamoto tulioipata hapa ni ngumu mno, kwa sababu hatuna hospitali, hatuna maji, yani hatuna mboga, maisha ni magumu mno.
Sasa sisi wakulima tunakuwa na imani, unasema kwamba ukikosa mwaka huu mwakani utapata. Lakini kumbe kubwa tumeshindwa kufuata taratibu na kanuni bora za kilimo. Hawa wanaokuambia kwamba kweli wanavuna gunia moja kwenye eka moja, nilikuwa namwambia mwenyekiti hapa, wakati trekta linalima kwenye shamba, kuna watu wengine wanafuata nyuma, wanarushia mahindi, wanarusha mahindi ndio wanapanda hapo. Alafu trekta litakapokuwa linarudi kutoka kule kule, kuna mwingine analifuata kwamba linafikia yale aliyorushia huyu, na wakati wa yule mwingine anaendelea kurushia mengine. Kwa hiyo ndani ya ekari moja utakuta sehemu nyingine imeota mahindi vizuri na sehemu nyingine hakuna mahindi yaliyoota, kwa maana hakuna mahindi yaliyopandwa. Nilikutana na wataalamu wa alizeti wakaniambia ekari moja inatakiwa kupandwa miche isiyopungua 5,500 ya alizeti, lakini walipofanya tathmini Kiteto wakagundua miche inayopandwa ni kama 2,000 kuja chini kwenye ekari moja. Kwa hiyo tusitarajie kwamba tunaweza tukavuna kama vile wenzetu wa JATU wanavyoweza kuvuna. Juzi mkurugenzi alikuwa ananiambia kule Kilindi amepata ekari moja gunia 14 za maharage. Nilishtuka sana, kwa sababu sisi tumezoea mtu akiwa amevuna, aliyepata gunia 5 kwenye ekari moja yeye ndio bingwa kwamba amevuna kweli kweli maharage. Lakini mkurugenzi akaniambia hapa kwamba hata hizo gunia 14 kwa ekari moja tulizovuna tumepata kiwango cha chini. Nikamwambia unataka kumpa nini Mungu? Akasema hapana, sisi malengo yetu ilikuwa ni kuvuna kati ya gunia 20 mpaka 25. Nikasema kweli ninyi ndio wakulima. Na nikwambie wananchi wale wamewasikilizeni kweli hapa, wameyasikiliza yale ambayo umeyasema, hasa kwa wale wenye maeneo ya mashamba yanayozunguka shamba hili. Na mimi nikuombe afisa kilimo wa wilaya kwa kushirikiana na afisa ushirika muje kukutana na wakulima wenye mashamba yanayozunguka eneo hili hapa, na nina imani wazee wangu na akina mama pale wote watakuwa wako tayari. Tuje kukutana nao, tuongee nao kwa kushirikiana na watu wa JATU waweze kupata elimu hii, na nina imani zaidi ya 90% watajiunga na JATU. Na ninajua leo wamekuja wachache kwa sababu kwanza hawakujua nini kinataka kusemwa huku, nini kinaendelea. Kumbe wengine wanategemea wakapate taarifa, lakini kwa ujio wetu sisi, mtakapokuja nyinyi watu wa kilimo na ushirika, mkiungana na watu wa JATU, mtaweza kukaa na wakulima wengi sana na hatimaye tukawakomboa kwenye janga hili linalowakabili. Imefikia hatua sasa mtu hataki kwenda shambani, anachofanya ni kukodisha tu shamba lake. Anakodisha shamba, mwingine anasema ukishavuna utanijulia na mimi. Kumbe sasa shamba lile anaweza akamkodisha JATU akawa na uhakika zaidi, akajiunga na JATU akaweza kupata manufaa zaidi.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, Tuna projectors na tuna projector screens. Tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.